Wakati nakuja, msiri wangu aliniambia, na hili lazima tuliseme, nilidhani nimekosa kushirikisha mkuu wa wilaya na kamanda wa polisi hapa. Wakati mkutano jana unaandaliwa, yupo kiongozi wa dini alizungumza kwenye madhabahu ya dini kwamba wananchi wasishiriki mkutano huu. Ndugu zangu, hakuna kitabu cha dini kisichotambua serikali. Kama kipo kitabu cha dini hakitambui serikali, tuambieni. Mimi Muislamu, kwenye kitabu chetu tumeambiwa wa kwanza wa kumuogopa ni Mwenyezi Mungu, lakini wa pili wazazi wako wawili, watatu mamlaka inayo kutawala. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu ametambua uwepo wa serikali. Sasa mimi naomba sana, sisi viongozi wa dini tunawaheshimu, tunawaheshimu na tunawapenda sana, lakini tuwaambie tusitumie misikiti au makanisa kufanya siasa. Kinondoni mmesikia mkuu wetu wa wilaya na kamanda wetu wanasema iko shwari, ina amani, na sisi tunajua Kinondoni yetu iko shwari na ina amani. Hatutaki kurudia yaliyotokea Rwanda. Tunapohamasisha wananchi wasije kwenye mikutano, kwenye misikiti au makanisa, tunakosea sana. Niwaombe na nikuombe mkuu wa wilaya, hebu fuatilia viongozi wa aina hiyo. Viongozi hawa hawalitakii mema kanisa au msikiti, hawaitakii mema serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Unapozuia wananchi kuja kusikiliza mambo mazuri kama haya, watajua vipi mtaa wao umefanya nini? Kwa hiyo niwaonye sana viongozi wetu, bakini kwenye nyumba za Mungu. Tunawaheshimu na tunatambua kazi kubwa mnayoifanya ya kuliombea taifa letu. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya ya kuiombea Kinondoni yetu. Bakini huko, fanyeni kazi ya kimungu. Mkitaka kufanya kazi ya siasa, vaeni maguo kama ambayo mimi nimevaa, tukutane majukwaani. Sisi tunajua hawatatushinda. Hawatushindi kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu, kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa mtaa, mbunge wetu na diwani wetu. Kwa hiyo kama wanaona nyumba za ibada hazifai, wavue magwanda, waje mtaani, tuje kupeana maneno. Ukiwa kule tutakuheshimu. Niwaombe sana wananchi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano haina dini. Sisi wananchi ndio tunaabudu. Tusikubali kulaghaiwa na viongozi wa ovyo wa dini. Wako viongozi wachache wanatumika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tulinde mema yaliyofanywa na serikali hii. Mmemsikia mkuu wetu wa wilaya anasema lazima tumshukuru, tumpongeze na tumuombee rais wetu. Anafanya kazi kubwa, kazi ambayo haijawahi kufanywa na kiongozi yoyote wa Tanzania kwa kipindi chake alichokaa madarakani.